Mtakatifu, mtakatifu, Muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru Baba kwa matendo yako. Sema nasi, nitumie Jehova. Waraka kwa Waebrania 1:6-9. Neno la Mungu linasema, hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, na wamsujudie malaika wote wa Mungu. Na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika kuwa pepo na watumishi wake kuwa miale ya moto. Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele milele, na fimbo ya ufalume wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta ya shangwe kupita wenzio. Kama jinsi neno la Mungu linavyosema hivi, amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, na wamsujudie malaika wote wa Mungu. Neno letu la leo ndivyo linavyosema hivi: Mungu alipoufanya ulimwengu na akamleta mwana ulimwenguni, na wamsujudie malaika wote wa Mungu. Subiri nikwambie habari hizi. Habari hizi zikamtokea mfalme wa Misri Farao, akaota ndoto. Hii ndoto ilimchanganya, akaita watu wote wanaojua kuganga na kugangua, wanaozichakata ndumba kwa kila namna, lakini wakamwambia, bwana mkubwa, hii ndoto ni ya kawaida tu. Lakini yuko mtu mmoja aliyekuwa na mcha Mungu wa kweli, Mungu akaja mbele za mfalme akamwambia maneno haya, lakini mfalme akayaona ni ya kawaida. Ndipo maana neno letu inasema kiti cha ufalme cha Mungu ni cha milele, si kama kiti cha watawala wa duniani, si kama kiti cha wafalme wa duniani, si kama kiti ulichokikalia kwenye mamlaka yako, lakini kiti cha Mungu ni cha milele na milele. Ndipo Mungu kwa habari za Farao, Mungu akamwonya tena kupitia katika ndoto. Akamwonya, lakini neno letu linasema amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni na wamsujudie malaika wote. Nitakwambia na habari za Musa. Mungu alipomtuma kwenda Misri kwenda kumwambia Farao kwamba Mungu ana haja na wana wa Israeli, vilio vyao vimesikika mbele za uso wa Mungu, wabebe na mali zao waende wakamwabudu Mungu. Lakini Mungu anasema Nitaufanya moyo wake kuwa mgumu ili nipate kumpiga. Ndipo Musa akamwambia, moyo wake mfalme ukawa mgumu. Ndipo Mungu akampiga. Maji yote ya Misri yakabadilika kuwa damu. Ndipo maana neno letu inasema, amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni na wamsujudie malaika wote. Na kiti cha Mungu ni cha milele na milele. Wakati huu tunaenda kumtukuza aliyezifanya mbingu na nchi. Siku hii ndiyo iliyonenwa, ndiyo iliyosemwa. Yona akisema Ninawi, ufalme wa Ninawi ni wa muda kitambo tu, ufalme wa Mungu ni wa milele na milele. Mungu anaenda kuiangamiza Ninawi. Naomba e Mungu uketie mahala pa juu palipoinuka, kiti chako Baba ni cha milele na milele. Ufalme wako Baba ni zaidi ya falme zote za duniani, ni zaidi ya tawala zote za duniani. Nakushukuru Baba kwa wakati huu, nakushukuru kwa majira haya. Jehova, tunaomba, tunakutukuza, tunakushukuru Baba kwa kila neno. Tuko chini ya uwepo wako, tuko chini ya miguu yako Baba, tukijimwagia majivu ya huzuni mbele zako. Kiti chako Jehova ni cha milele na milele. Amen.